Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutajifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako, na Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Wewe ulizaliwa ili kushinda. Haukuzaliwa kushindwa. Haukuumbiwa kushindwa. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Kwa sababu ukitambua hili, hakuna chochote kitakachokubabaisha chini ya jua. Wewe hukuumbiwa kushindwa. You are not created to fail. You are created to win. You were born to win. Ulizaliwa ili uweze kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Ulizaliwa ili uweze kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Haukuzaliwa ili uweze kuishi maisha ya kushindwa hapa duniani. Wewe ni zao la Mungu. Wewe ni zao la Mungu. Na yoyote ambaye ni zao la Mungu hakuzaliwa ili aishi maisha ya kushindwa hapa duniani. You were not born to fail. You were born to win. Ulizaliwa uishi maisha ya ushindi hapa duniani. Kuna watu ambao wanatengeneza vifaa vyao hapa duniani. Wengine wametengeneza simu, wametengeneza wengine magari ambayo yanafanya vizuri sana. Nafanya vizuri sana. Lakini wewe ni zao la Mungu. Mungu mwenyewe ndiyo aliyekutengeneza. Nasema tunaposoma kwenye Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. You were created on the image of God. Yani uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Jini za kimungu ziko ndani yako. Vinasaba vya kimungu viko ndani yako. Kushindwa sio sehemu yako. Haijalishi utapita kwenye mitihani gani. Haijalishi utapita kwenye jaribu gani. Tambua hili kwamba kushindwa sio sehemu yako. Tunaposoma kwenye Warumi 8:35 mpaka 37, Paulo anajaribu kuzungumzia matukio mbalimbali ambayo tunaweza kukutana nayo, kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Je, ni dhiki? Maana yake tutapita kwenye dhiki, lakini tutaibuka tukiwa na ushindi. Tutapita kwenye upanga, tutapita kwenye vitisho mbalimbali. Je, ni njaa? Kuna wakati tunapungukiwa, lakini katika kupungukiwa bado Yesu atakuwa ni Bwana. Alafu anahitimisha kwenye Warumi 8:37 kwamba katika mambo hayo yote, sio katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. You were not created to fail. Haukuumbwa uishi maisha ya kushindwa. Haukuumbwa uishi maisha ya kushindwa. Haukuumbwa uishi maisha ya kufeli. Uliumbwa uishi maisha ya ushindi. Wewe ulizaliwa kuishi maisha ya ushindi siku zote. Siku zote. Siku zote. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. No matter the challenge that you are going through, haijalishi ni changamoto gani ambazo unapitia, haijalishi ni ugumu gani ambao unapitia, tambua hili kwamba wewe haukuzaliwa uishi maisha ya kushindwa, ulizaliwa uishi maisha ya ushindi, ushindi dhidi ya changamoto zote, ushindi dhidi ya majaribu yote, ushindi dhidi ya dhambi. Na ndio maana tunaposoma kwenye Warumi 6:17 anasema dhambi haitawatawala ninyi, maana hamui chini ya sheria, bali muko chini ya neema. Uliumbwa uishi maisha ya ushindi dhidi ya chochote. You were not created to fail. Kushindwa sio sehemu yako. No matter the challenges that you are going through, no matter the difficulties that you are going through, tambua kwamba wewe ulizaliwa uishi maisha ya ushindi. Wewe ulizaliwa maisha ya ushindi. Chochote kile kisikutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Piga vita vilivyo vizuri vya imani. Imani uilinde, mwendo ukaumalize. You were not created to fail. Wewe uliumbwa kwa namna ya Mungu uishi maisha ya ushindi, Ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya majaribu mbalimbali, ushindi dhidi ya dhiki zote utakazokutana nazo. Kushindwa sio sehemu yako. Narudia tena, kushindwa sio sehemu yako. Are you born again? Wewe ni umeokoka. Umeokoka. Mfalme wa wafalme anakaa ndani yako. Bwana wa mabwana anakaa ndani yako. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na maana ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yetu, atauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kushindwa sio sehemu yako. Paulo akasema kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi tutapita kwenye dhiki kweli, tutapita kwenye njaa kweli, tutapita kwenye magumu kweli, tutapita kwenye changamoto kweli, lakini tambua ya kwamba kushindwa sio sehemu yako. Haukuumbwa uishi maisha ya kushindwa, uliumbwa uishi maisha ya ushindi siku zote. Siku zote. Wapo maadui ambao watashindana na wewe, lakini tambua kwamba wewe ulikwisha tayari wewe ushindi tayari uko upande wako. Ushindi tayari uko upande wako. Tunaposoma kwenye Yoshua 1:5, maandiko yanasema hapata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema siku zote za maisha yako, sio siku moja, kwamba wakati wote utakapokuwepo hapa duniani hapata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Watakaojaribu kushindana na wewe watakuwepo. Watakaojaribu kusimama mbele yako kukuzuia usifike kule ambako Mungu amekusudia ufike, watakuwepo. Lakini hawataweza kukuzuia kufika kule ambako Mungu amekusudia kufike. Wewe kaa katika uwepo wa Mungu, usiondoke katika uwepo wa Mungu, usitafute namna yako mwenyewe ukauone, simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Yeremia akaambiwa, tunaposoma kwenye Yeremia 1:19 anasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Wapo watakaoshindana na wewe. Zipo changamoto mbalimbali utakazokutana nazo. Zipo dhiki utakazokutana nazo, lakini tambua ya kwamba kushindwa sio sehemu yako. Wewe ulizaliwa uishi maisha ya ushindi hapa duniani. Haukuzaliwa uishi maisha ya kufeli, kwa maisha ya kufeli. Ulizaliwa uishi maisha ya kushinda siku zote. Watakaoshindana na wewe, maadamu wewe ni mtu ambaye umeokoka, Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko upande wako, hakuna adui yoyote atakayeinuka kinyume chako akafanikiwa. Hakuna. Hakuna. Yeremia akamwambia watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Yoshua akamwambia hapata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe katika jaribu unalolipitia, katika ugumu unaopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunaposoma kwenye Warumi 8:31, maandiko yanasema kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa juu yetu ni nani? Akiwa upande wetu ni nani huyo aliye juu yetu? Ni nani huyo aliye juu yetu? Wewe haukuzaliwa uishi maisha ya kushindwa, ulizaliwa uishi maisha ya ushindi siku zote. Ushindi dhidi ya changamoto yoyote ile utakayokutana nayo, ushindi dhidi ya dhiki yoyote ile utakayokutana nayo, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya mitihani mbalimbali ya maisha. Wewe haukuumbiwa kushindwa. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Wale wote ambao unawapenda na mafundisho yamefanyika msaada kwako, basi unaweza kuwashirikisha mafundisho haya. Unaweza kushirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba roho ya ushindi iko juu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Haukuzaliwa uishi maisha ya kushindwa, bali ulizaliwa uishi maisha ya ushindi siku zote.
Katika jina la Yesu, hiyo neema ya kuishi maisha ya ushindi siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu. Ushindi kwenye kila eneo la maisha yako, ushindi kwenye biashara, ushindi kwenye huduma, ushindi kwenye eneo lolote la maisha yako. Hiyo neema ya kushinda kwenye kila eneo la maisha yako na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.